Guys, welcome back again to the Original East Media, na kama huja subscribe na kusii basi ufanye hivyo na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi mezani. Basi, who am I picking on this time round? I'm picking on Wema. I know somebody is going to be very mad at me, but I'm very sorry, darling. I have to talk about her. Manake, she invited us to talk about her. So, Wema sijui alivuta nini, sijui alikunywa nini, so she decided to come live afanye tangazo la Viagra ambazo ana claim sio Viagra kama zenye tunazijua, ni Viagra zingine hapo zenye hazina madhara, Viagra ambazo ni the right ones zenye unafaa uchukue wewe kama mwanaume, so ndio upate kusimamisha, ndio upate kufanya ngono. So actually, wacha niseme basically what she was talking so much of utopolo, mm? But wacha niseme chenye kilifanya the whole thing ikuwe ni utopolo ni the examples she was giving, mm? Kitu cha kwanza, Wema, she was swearing on this medicine. Wema, umekunywa hizi dawa ukasimamisha wewe? Ama kuna za wanawake pia ukikunywa unapatwa na nyege kisawa sawa kama vile umekula kungumanga. Okay. Aya, Wema ameswear on those medicine. Sasa sijui kama alikunywa. Mm? Ila she gave an example huko baadaye akasema sijui mkaka aliyenaye saa hii pia na yeye alikuwa asimamishi, ambaye usisahau huyo ni mkaka ambaye yuko sijui 20 what, eh? Ila ujue mimi ukiniuliza, mm? Kuna kuanga na sababu za mwanaume kutosimamisha. It's either the man doesn't like the woman or the sex doesn't make fun anymore kati yake na huyo mwanamke. Yani either mwanaume hampendi huyo mwanamke ama sex haifanyi, haina raha kati yake na huyo mwanamke. Those are also things, but pia kuna biological things zenye zinasababisha vile, kama pia ina depend either umekunywa kitu ama umekula kitu, ina depend hormones zina change, eh? Alafu unakuwa hauna ile inaitwaje testosterone kuitamka balaa. Sasa ndo hapo mtajua umeru unaanza. Haya, unakuwa una hiyo, na ndio sababu wengine huwa wanaenda wanadungwa hizo hormones za testosterone ndo hizo ndo huwa zina fail. Sasa hizo ukishadungwa hizo unaanza kusimamisha mdude, eh? Tena unasimamisha sambamba sambamba, hata sikudanganye mtu. So na hizi hormones huwa zina fail, zina miss the older a man gets. So but basically huenda ikawa you might find the same problem by a young person, manake inaweza ikakuwa uko na problem na hormones zako. So yeah, but anyway, wacha turudi kwa topic ya Wema. Siko hapa kufunza, mimi sijasoma medicine, but najua tatizo la wanaume kutosimamisha ni hizo hormones. So Wema, alafu niwaambie kitu, kama ingekuwa ni mtu mwingine, kama East alifanyia mtu tangazo na akawataja majina kabisa, akasema, mngesema anabuli. Mbona hamkumsema dada yenu kama anabuli? Maanake alitaja watu majina akasema hawasimamishi. Mbona hamkusema anabuli? Alitaja watu majina akasema wanabuli, lakini wengine wakitaja watu, hmm? Wakati nyinyi wabunge kwanza ndio huwa mnaleta story, nani asimamisha na nani asimamishi, nani anasimamisha ukimshika mahali fulani, nani anasimamisha ukimtia vidole kwingine, nyinyi wenyewe ndio huwa mnaleta. Sasa mbona alafu sasa East akiwafanyia tangazo, mnarudi mnasema anabuli. Mbona mkumsema dada yenu anabuli? Maanake alitaja watu majina, eh? Anyway, alitu entertain, but mimi sijui alikuwa amevuta nini wala alikuwa amekunywa nini. So Wema akamtaja huyu mbaba mwenye alisema sijui alikuwa 38, sijui ndio alikuwa na miaka mingapi huyo CK, sijui ndio kama anachanganya au vipi. So huyo akamtaja akasema alikuwa asimamishi ila alikuwa amempa maisha kisawa sawa, eh. Sasa najiuliza kulikuwa kuna haja gani kuja kumtaja mtu jamani hadharani hivyo Wema? Especially unajua kama ni watu wengine sasa kama sisi hivi tuna joke, tuna comment. Somebody can say we are just they are talking blah blah blah, si ukweli. Lakini wewe unasema alikuwa ni mchumba wako. Alikuwa ni mchumba wako.
Na unamtaja kabisa alikuwa asimamishi. Kama ulikuwa unataka kumsaidia basi ungempa hiyo link ya kisirisiri ama ungeongea tu kuhusu alikuwa na ex mmoja pia na yeye alikuwa asimamishi, lakini sio kutaja mtu jina kabisa bwana. Si vizuri jamani. Ai, he. Hiyo kazi tuachie wambea, tunashazoea kuchambwa. Alafu Wema anajichanganya akisema is somebody that I wanted to marry. I was saying I'm going to get married to. Wema, ulituambia unataka kuolewa na wanaume wangapi so far? Almost every guy you date is future husband. Eh? From Diamond to Idris to PCK. Almost every guy you date turns out to be future husband. Ama mimi memory yangu iko na matatizo. Wema, si kila mwanaume akidate huwa ni future husband na anaenda kuolewa. Umetupresentia how many husbands? Eh? Hai ya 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 ya.
Nilikuwa niko kwenye relationship na this guy ambaye like na hisi kwenye interview zangu nyingi sana nilikuwa na nikimtaja nikisema kwamba nitaolewa naye, lakini
Eh, he. Na basi Wema na ulevi wake huo, ama sijui niseme ya sijui alikuwa amekula nini. Wema anasema hiki kitoto chenye ako nacho kwa sasa hivi pia hakisimamishi. Mbona watu walikuwa nakisifia hiki kitoto? Nasikia kina mdude kama mdude wote.
sasa hivi ni products ambazo mimi pia nina uhakika nazo kwa sababu moving along from my ex-boyfriend nikakutana with my current boyfriend, and he is pia yuko young, ni mwenye nguvu zake na nini, lakini hapa katikati na yeye pia alikuwa ananiambia kwamba baby itakuwa maybe ni chakula, maybe ni chips, akawa anazisingizia sijui tomato sijui nini nini sijui vitu vitu gani, and nikaona mwenzangu nisije nikafika point nikakutana na
Sasa mimi nauliza hivi, huo wakati wote Wema kwanza alikuwa na PCK, anafanya naye kila kitu. Hadi anajichukua mavideo akiwa kwa hiyo hali. Kumbe mwenzake alikuwa hasimamishi. Hivyo ndivyo anataka atuambie. Eh? Kama yeye sio hawa, basi kama sio pesa zilikuwa zimemweka, manake anasema, manake si akasema eti mimi sio hao wenye sielewi kama eti sababu hauna, kama mwanaume ana pesa you are okay hata kama asimamishi. Haya basi wewe ulikaa naye hata alikuwa ni future husband. Ulikuwa unatafuta nini? Like seriously, ulikuwa unatafuta nini? Alafu mimi niwaambie, kama ni mtu mwingine ametoa mfano wa mtu na amemtaja jina kabisa, mngemwanda moyo mtu, mnamtukana, mnamwambia ni bully. Mbona Wema katoa mifano ya watu, anasema eti amemtaja mtu kabisa jina, anasema eti hasimamishi. Hiyo si ni kubully mtu? Tena mtu ambaye umetoka naye, hiyo ni disrespect. Eh? Kama ni watu wengine huku kasa, kama mimi nianze kusema sijui fulani asimamishi, sijailala naye. So watu wanaweza wakassume ni visingizio. Lakini sasa ni kama vile mfano Vera Sidika katoka na Otile akatoa hayo maneno eti Otile ana kibamia. So watu wanaamini Otile ana kibamia maanake alishawahi lala naye, eh? Which hata some other people now wakaanza confirm ni kweli Otile ako na kibamia, although I don't know, eh? But that's not right kabisa. Sio right kabisa, especially kama mtu ulitoka naye, just have some respect kwa kweli. Sometimes tuna enjoy kuongea na kucheka, lakini kama mtu umetoka naye just put on some respect, sio kuenda ukijiropokea anyhow. Maanake there is a reason why in the first place you got in a relationship with this person, yeah? Kuna wakati mwingine tunasema mambo kama utani, yeah? Kama sijalala na mtu I can assume anything, maanake hapo ni kujiropokea ropokea tu. Lakini kama umelala na mtu, umekuwa kwa mahusiano na mtu, people are going to believe what you say and it's not good. Eh? And that's why unaona kuna watu kutokana na mitandao wanaenda wanajiua. Eh? If you are not strong kwa hizi mitandao on these streets of social media, you can end up doing some nasty things for yourself. Anyway, nilikuwa tu nataka niseme Wema hana tofauti yoyote na hao wenye alikuwa anataja. Eh? First of all, hana tofauti yoyote na hao wenye kuketi kwenye mahusiano. Sababu hata kama mwanaume hasimamishi jogoo hadi wiki, bado unaketi kwenye mahusiano as long as mwanaume ana pesa. Wema kwanza, wewe ndio the leading, wewe ndio leader.
Kama ni hivyo, we ndio leader. You can do anything for money, Wema. Eh? Kwanza tushaambiwa kila kitu, mimi sikuongei vibaya, lakini ndo hivyo. Mm? Mi naona hapo ulichemsha. Ulichemsha kabisa, yani kujaibisha. Sijui ni tangazo la aina gani hilo lenye ulikuwa unatangaza hapo. Eh? Ungelifanya tangazo lenyewe bila kutaja majina ya watu, sawa. Lakini hapo kwenda kutaja jina la mtu, tabia mbaya kabisa. I'm not defending anybody, but I know kusema kwa mambo kama hayo can push you into doing something really nasty to yourself. But anyway, who am I to say? Mimi sihukumu mtu yoyote. Basi wapenzi wa Bunge, kama huja subscribe na kusii ufanye hivyo, na usisahau kuweka on notification yako, na pia usisahau kulike, kucomment. Mimi na sign out, tukutane wakati mwingine. Kwaherini.